Anasema madai ya uongo kwamba sisi tunalinda wezi wa dhahabu.
Asante sana.
Mimi nimemthibitishia kwamba wezi wa dhahabu wanaendelea kuibia nchi hii hivi sasa, na sisi tumehoji, tunataka majibu.
Basi umeshaeleweka. Umeshaeleweka, asante sana. Sawa sawa. Umeshaeleweka.
Msihamishe mjadala.
Umeshaeleweka Mheshimiwa Mnyika.
Mnyika mwizi.
Mheshimiwa Lusinde,
Mheshimiwa Spika, mimi wakati fulani niliomba wabunge tupimwe, mkasema oh, Lusinde ametukana Lusinde.
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, kabla Lusinde hajaendelea, kuna mbunge amesema maneno kabla
kuwa mvumilivu, kuwa
Sasa
hajaendelea, kabla
mvumilivu.
hili tatizo hili.
Lusinde hajaendelea,
Hili ni tatizo la wazi
Kuwa mvumilivu, naongea wewe na
mbunge
kabisa.
Lusinde au wengine sikilizi mimi.
amesema maneno Mnyika mwizi.
Yale ya kule yamehamia hapa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla Lusinde hajaendelea,
Mheshimiwa Mnyika,
kuna mbunge ametamka maneno Mnyika mwizi. Haya maneno ijulikane ni mbunge nani ameyatamka, atoe na kama kabla Lusinde haja.
Mheshimiwa Mnyika nani? Hebu njooni. Ongeni lipi? Mheshimiwa Mnyika, ulikuwa unaongea ukimwelekezea Mheshimiwa Lusinde. Mtu mwingine yote anaongea kitu kingine hapa, mimi sina habari nacho. Mheshimiwa Lusinde, endelea.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, nilisema hivi.
hili jambo haliwezi kupita hivi hivi.
Mheshimiwa Mnyika, kwa mara ya mwisho na utaka ukae chini, uliomba utoe kuhusu utaratibu kwa Mheshimiwa Lusinde. Nimekupa nafasi hiyo. Habari ya mimi kuwa na masikio 100 kusikiliza kila mtu anaongea nini huko pembeni, hilo haliwezekani. Mradi wewe umeshapeleka ujumbe wako kwa Mheshimiwa Lusinde, kaa chini usikilize mwenzako anasemaje kuhusu hilo.
Yametamkwa kwenye kipaza sauti, yafutwe kwanza hayo maneno. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Atoke nje sasa hivi. Harakisha, harakisha, harakisha. Ananipotezea muda mimi hapa. Changamka, changamka, chap chap chap, ananipotezea muda mimi. Ninyi ni askari gani nyinyi? Toa huyo mtu. Askari wa wapi hawa? Ninyi ni askari au raia nyinyi? Ukiambiwa toa mtu, toa mtu. Askari wa wapi nyinyi? Ukiambiwa toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa. Na huyo anayefuata haraka haraka kuleta fujo, naye muunganisheni huko huko. Tunaomba tunaendelea na bunge, tunaendelea na bunge, kila mtu akae mahali pake. Kila mtu akae.
Nilisema kwamba waheshimiwa wabunge wote tupimwe. Wabunge wakasema nimetukana bunge. Tupimwe wabunge uwezo. Kila mtu atajulikana uwezo wake, atajulikana afya yake, na ifike mahala tupimwe vile vile na madawa ya kulevya na bange, vipimo viwekwe hapa.
Wewe Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho.
Vitaonyesha kwa kiwango gani.
Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho. Narudia mara ya tatu. Esther Bulaya nakuonya kwa mara ya mwisho. Ama kaa chini ama toka. Usiniletee fujo ndani ya ukumbi. Unawalazimisha watoke nje iweje? Na anayetoka atoke. Bunge litaendelea kama kawaida. Endelea Mheshimiwa Lusinde, alafu Mheshimiwa Hawa Ghasia. Anayetaka kutoka na atoke.
Mheshimiwa Spika, naomba hapa nje viletwe vipimo vya pombe, vya ulevi kwa wabunge kabla wanapoingia, viletwe vipimo vya bange na madawa ya kulevya. Tuwe wa kwanza, na kila mbunge akipimwa jimbo lake liandikwe kuwa kapimwa, ameonekana hatumii madawa ya kulevya, hatumii bange, ili bunge lako liwe tukufu kweli. Hatuwezi kuita bunge tukufu wakati lina wabunge baadhi wanafanya mambo yanayotupelekea kwenye vitendo vibaya.
Sasa mimi angalau namwanzia kule kwenye maadili, ajieleze angalau. Au anataka niende mkuku mkuku kama huo huo wa lile bunge la 9 ili aone kwamba NDUGAI naye anafanana na mzee Sita. Hilo pia naliweza. Kwa hiyo yani mnaalika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, Hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio NDUGAI. Kwa hiyo kwa haya ya NDUGAI na nini wala sina matatizo nayo, ila ya kudhalilisha muhimili ambaye anaendelea kuyafanya, hayo siwezi kuyaacha, kwa sababu ni wajibu wangu kulinda muhimili huu kwa nguvu zangu zote. Nikiruhusu wabunge nyinyi kuwa mnadhalilisha muhimili, tutazuiaje Watanzania wengine kudhalilisha muhimili huu? Haiwezekani. Kwa hiyo hili ni kosa la pili, na linaenda kwenye kamati ya maadili pia, la kudhalilisha muhimili kwa yale maandishi yake ya jana. Tutakwenda pamoja sambamba, mguu kwa mguu mpaka kitaeleweka. Hasa Spika, naandikaje cheki kwa jambo hili la Mheshimiwa Tundu Lissu wakati utaratibu wake? Mheshimiwa Lema, wewe ukuwepo siku ile, wenzako walikuwepo. Walipoamua kwamba anapelekwa Nairobi walijua, na walioamua mambo hayo ni pande mbili. Aliyekuwepo akidai kwamba ni mwakilishi wa familia alikuwepo pale na mimi nikimuona, na walikuwepo viongozi wako wa kambi, Mheshimiwa kiongozi wa upinzani na Mheshimiwa Msigwa, ambao wote wawili ni wajumbe wa tume ya huduma za bunge ambayo ndio inashughulikia matibabu ya wabunge, wote wawili. Uamuzi wa kwenda Nairobi ulikuwa ni uamuzi wa rufaa binafsi, na ndio maana nikasema kuna aina mbili, kuna aina ya umma na kuna aina ya pili sasa ya matibabu binafsi. Na hii ya matibabu binafsi wako wabunge wengi tu hapa ambao wanaenda kwenye matibabu binafsi, wengi tu, sina haja ya kuwataja majina, lakini wengi tu. Kwa hiyo ni kuchagua public route au private route. Ninyi mlichagua private route. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, wewe niletee tu, niletee hiyo barua ya Wizara ya Afya na ya Muhimbili ikiwezekana, lakini ya rais anaweza kukusaidia kufanya kazi yake. Mambo mengine yote yatakuwa yamenyooka. Kwa hiyo hii ya fulani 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 ni mambo ambayo hayana maana, wala hakuna yoyote anayebaguliwa, na asimame hapa mtu yoyote ambaye aliwahi kwenda kwa utaratibu huo halafu akakosa kutibiwa na fedha za umma. Mheshimiwa James hapa amerudi juzi tu kutoka matibabu. Yeah. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Heche, ni vizuri ukamsikiliza mtu ukamwelewa. Utaratibu ni utaratibu. Utaratibu ni kwa watu wote, hauna exception. Hauna exception. Kwa hiyo tunawashukuru hata hivyo Wajerumani ambao wanamtibu Mheshimiwa Lissu kule Ubelgiji aliko, kwa sababu hilo jambo aliniambia balozi wa Ujerumani yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa msaada huu ambao tunaupata.
Kwa sababu hizo mbili, moja, Spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G. Napenda kuwafahamisha kuwa Waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi, na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana. Katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba. Yaani mbunge yeyote usipofanya katika yale yaliyotakiwa kikatiba, ubunge wako unakoma na utaacha kiti chako. Kwa hiyo hufukuzwi na yoyote, inakuwa kama ni option ambayo wewe umeichagua mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe, hufukuzwi na yoyote. Wajibu wa spika ni kumwandikia tu mwenyekiti wa tume.